Gilly Bonny Online TV.
Fanya utalii mojawapo kujua Mtwara. Mimi nilikuwa sikujui, sijawahi, ila hatimaye leo nimefika Mtwara.
Ukoje kufika Mtwara? Umepaonaje Mtwara?
Mtwara ni sehemu moja nzuri sana. Kwanza mimi wamenifurahisha kwenye chakula. Nilitegemea nitakula vyakula vibaya, lakini bwana we, sitamani hata kuondoka.
Baba mwana ulichobeba mgongoni kwa nini na ni nini hasa?
Huyu ni mwanangu, huyu ndo mwana mwenyewe.
Huyu ndo mwana?
Ya mi baba ye mwana. Ndio.
Labda nitegemea ungebeba amevaa na jezi ya Young African.
Kama kawaida, ye Yanga mi Simba.
Sasa unakuwaje na mtoto ambaye ni Young African?
Hauwezi kumkataa mwanao uliomzaa mwenyewe. Ni makubaliano. Baba mimi nataka huko, nikamwambia sawa. Na jezi anazo zote, kila rangi ya Yanga nayo.
Kila rangi anayo.
Yaani kila rangi anayo. Kijani, njano, nyeusi hivyo.
Bwana, ni nje ya uwanja wa Nangwanda sijaona hapa Mtwara. Mashabiki wanatamba, mashabiki wanaongea kile ambacho wanakitamani kukiona ama kile ambacho wanatarajia kuiona katika uwanja huu wa Nangwanda sijaona. Yote kwa yote ni majira ya jioni 9:30, kipute kinaanza ndani ya uwanja wa Nangwanda sijaona. Simba dhidi ya Azam FC ni nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Vimba Media tutakuwa hapa kukupa kila ambacho kinaendelea ndani na nje ya uwanja wa Nangwanda sijaona. Nikumbushe usisahau kusubscribe, like na comment, utakuwa umetisha kinoma noma. Salia nasi kwa ajili ya update nyingi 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 zaidi. Mimi naitwa mtaalamu Jad Aziz Ali Shentembo.
Pata matokeo mazuri. Kibu angetoka mapema, matokeo mazuri tungepata.
Kwa mara nyingine mnapoteza dhidi ya Azam, na kwa mara nyingine yule yule ambaye aliwapoteza pale Taifa, Prince Dube, anawapoteza hapa.
Kusema kweli Azam hatumwezi. Kusema kweli Azam hatumwezi. Azam hatumwezi, hatumwezi.
Azam hamwezi.
Hatumwezi.
Umekiri hilo.
Tumekiri. Azam hatumwezi. Azam hatumwezi.
Kwa nini unasema hivyo?
Azam hatumwezi kwa sababu mchezo wa Azam na sisi ni tofauti. Wenzetu wanafanya sub mapema, lakini kocha hataki kufanya sub mapema. Kusema kweli Azam hatumwezi. Ametuzidi kwa kila idara.
Unajisikiaje unapomaliza msimu bila kuwa na chochote?
Sisikii furaha kama mimi ni mshabiki wa Simba, mshabiki kindakindaki, sisikii furaha, inaniuma sana kwa sababu kuna watani zetu nje wanatucheka sana. Kwa kifupi leo tutakuwa na kitu chochote ndani kwa sababu sasa tunaenda kulala na viatu, hatuna raha sisi.
Unahisi viongozi labda wafanye nini sasa, kwa sababu wapi wameteleza msimu na msimu ujao wafanye nini?
Viongozi tunachowashauri viongozi wetu wafanye maamuzi magumu kwa mwakani. Mchezaji ambaye anayejua mchezaji huyo anachoma, asitaki kumlazimisha pale ili abaki pale endelee na matatizo.
Bwana, asante sana, lakini pole kwa matokeo.
Yote ni ya kawaida.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.